Leo ni Disemba 2 mwaka 2024, tukiwa ukingoni kabisa tunaumaliza mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Karibu nikupitisha katika magazeti siku hii ya leo ya Novemba 2 mwaka 2024, na nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika mzigo unaowakabili wenye viti wa mitaa, vinywaji vya sukari sababu ya matatizo ya ini, ukurasa wa 4. Hivi ndivyo kigogo ACT alivyotekwa, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Mambo yanayochochea maambukizi VVU, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Samia achukua uamuzi mzito mgogoro, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe limeandika Zitto asema tunamjua waliomteka Abdul Nondo wamwachie. Adaiwa kutekwa alfajiri kwenye stendi ya Magufuli, polisi walonga, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Samia kuunda tume mbili kuchunguza Ngorongoro. Serikali ya orodhesha vigingi kutokomeza ukimwi bara Zanzibar, imeandika hivi gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Habari Leo limeandika tume kuchunguza ardhi uhamaji Ngorongoro, ukurasa wa 4. Tanzania imara kukabili ukimwi, ukurasa wa 2. Kiswahili lugha rasmi East Africa, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Othman unyanyapaa bado kikwazo vita dhidi ya ukimwi, udhalilishaji unarudisha nyuma juhudi kufikia usawa wa kijinsia. Hemedi. Dr. Mpango ahimiza matumizi ya teknolojia kukabili tatizo la ajira, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia nitaunda tume mbili Ngorongoro. Profesa Mkumbo asisitiza CCM bado inahitajika nchini. Aliyeua mpenzi sababu ya chakula kunyongwa. Dr. Mpango atangaza kupungua maambukizi ya ukimwi nchini. Abdullah ataja madhara kuhusu udhalilishaji, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Majira limeandika Rais kuunda tume mbili sakata la Wamasai. Polisi anza ufuatiliaji sakata la Abdul Nondo. Biashara ya Tanzania China yafikia dola bilioni 7.78. Samia asisitiza ajenda vita mabadiliko ya tabia nchi. Jumuiya ya Afrika Mashariki yaijadili DRC, ukurasa wa 19. Habari utaipata kwa undani zaidi. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika Rais Samia arudisha tabasamu wakazi wa Ngorongoro. Dr. Mpango atoa rai kwa vijana kujikinga na maambukizi ya VVU. Tasaki ya ng'ara tuzo uandaaji taarifa ya mahesabu kwa viwango vya kimataifa, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. TCRA usimamizi imara wachochea kupunguza matukio ya ulaghai mitandaoni, ukurasa imeandika hivi gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Mwanahabari lenye limeandika Rais Samia agusia ajira kwa vijana mkutano East Africa Arusha. Bashungwa akabidhi kazi ujenzi wa madaraja kwa wakandarasi Ushetu, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari. Nikikamata gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Rais Samia aunda tume mbili sakata la Ngorongoro. Polisi hawajui Abdul Nondo alipo. Wanawake wapitishwa katika fursa nishati safi ya kupikia, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania. Gazeti hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza ndilo ambalo anafikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo.